Saizi Sifuna ndo topic. Hmm? Sifuna ndo topic everywhere. And for the first time, Western land, we are happy of our own son. We are happy. Hmm? Why? Why everywhere Sifuna? Sifuna. Sikia kila kona, sikia hii video hapa. Sikia every corner is Sifuna. Nipe masikio kwa hii video usikie.
Sifuna, Sifuna, Sifuna.
Seneta wa Nairobi.
Sifuna.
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 Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Edwin Sifuna.
Sifuna.
Uwezi bisana ndofu kupupu utapasuka mkundu. Uwezi. Uwezi.
Sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifu.
Kina Sifuna waliandika hiyo. Mimi nimekuja tu kunisomea mimi, hii ndio tumeandika.
Kakamega Sifuna, huku Nyanza Sifuna, Kenya nzima Sifuna. Kwa sababu gani? Ukiwa top wewe ndio topic bwana.
Ni kweli Sifuna, saizi uko top, uko top. Na unaweza pata tu kuna mtu saizi ajui Sifuna. Unaweza pata kuna mtu hii Kenya ajui Sifuna. Not only Kenya. Unaweza pata mtu Western ajui Sifuna.
Mimi ndio Sifuna. Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Anyway, Sifuna, tushakujua who are you, wewe ndo Sifuna. Sasa venye ODM washakufanyia hivyo, what is your next step, Sifuna? What is your next step?
Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana.
Okay, Sifuna, hata mi nakuunga mkono, lakini ni kama hujasikia hizi warning mzee Atwoli ametupea sisi kama Waluhya. Umezisikia kweli Sifuna? Umesikia mzee Atwoli vizuri? Hebu tumsikize.
Mtu hawezi kusema yeye anataka kuwa mkubwa ya Waluhya bila mimi kujua. Hiyo nataka niwaambie ukweli. Kwa ajili kiti ya kutafuta kiti kikubwa inataka pesa. Na wewe ukitaka kuwa president katika Kenya hii, mimi ndio naweza kusaidia wewe kuraise hata 1 billion kwa dakika moja. Ndio uwe president. Wachunge password, sisi ndio tuko nayo. Washenzi sana.
Sifuna, ndio watu watakusupport, lakini sasa wewe hujatafuta mzee Atwoli, utafanyaje hapo?
Atwoli, chukua hiyo 1 billion yenye ulikuwa upee Sifuna, rudishia wafanyikazi wapate kila mtu hata kama ni shilingi 10.
Na vile vile Sifuna, kuna watu wanasema wewe bado mtoto mdogo kusimama kiti cha urais.
Kwanza mimi mtu mzima tu, bwana ya mtu, miaka 44 na baba ya mtu, unaniita mtoto? Bandu bano, abandu bano bechaga barie. Haya, number 2, it is the Kenyans who determine who they want in leadership. And we have seen, for instance, unajua mtu alisimama akasema, wewe Sifuna, safari yako ni kama ya Obama. Obama alikuwa Senate miaka 2. Mimi nimefanya 4. I've done twice the amount of time in the Senate that Obama did. Unaona? Na wananchi wenyewe wakikubali, kwa sababu umewapa sera zako na wameona kwamba unaweza kurudisha nchi katika maadili fulani na ndio wanataka, watakuinua wenyewe.
Hapo wewe si mtoto Sifuna, hapo hata si tumeona wewe ni mtu mzima 44 years unaweza. Na tumesikia uko na pay bill Mr. Sifuna, umetoa pay bill, sasa safari yako ya kuingia State House imeanza. Okay, Wakenya wanasemaje kuhusu hii pay bill Mr. Sifuna? Hebu tusikize Wakenya wanasemaje.
Mr. Speaker, wanasema ati Sifuna bado hana pesa. Ndugu yangu, hata Raila Amolo Odinga the late alitoa pay bill. Kweli ama si kweli? Na sasa Sifuna akitoa tuwezi changa. Tutachanga. Mr. Speaker, kama ni kuchanga nitafanya Ruto nyumbani. Haki ya Mungu nitauza hata shamba yangu nichangie Sifuna.
We, kama imefikia paka mtu anauza shamba ili achangie Sifuna. Hebu Sifuna, soma pay bill.
Hizi paybill tunatumia tu jina yangu mimi mwenyewe. Ukiona ukituma pesa kwa hiyo namba utaona jina ya Sifuna. Paybill iko hapo 30 33 049. 30 33 049. Utaona hii Sifuna hapo. Munitumie hizo ma 10 bob saa hizi nitatangaza imefika ngapi tukifika.
Sifuna, nayo pesa naona utachangiwa. Kenya never disappoint. Kenya never disappoint. And because Kenya are going to contribute huge amount for you, Sifuna. Hawa ni watu wamekuamini. Ni nini unaweza waambia? Because assurity gani unaweza tupea wakati tunachanga hizi pesa? Any assurity to Kenyans, Mr. Sifuna?
Niko tayari kuchukua risk yoyote ili kuhakikisha kwamba we don't let our people down. Unanielewa? So hawa watu waache kuongelelea welfare ya Sifuna. Mimi niko sawa, wananchi watatulinda. Unajua tulianza hiki kitu inaitwa Linda Mwananchi. Siku hizi wamegeuza, wanasema mwananchi ndiye atatulinda. Hata hivi vitu mnasikia, oh, sijui usalama, sijui nini, magari, watu wanatulinda bwana, kwa sababu na sisi pia tumejitolea kuwalinda. Unaona? Yeah.